Shalom, shalom, majeshi ya Pi, shalom. Hongereni kwa taarifa nzuri kutoka dashboard ya Pi. Nimeisoma na mimi jioni ya leo. Hii ni timeline. Hii ni mpangilio wa wakati ujao, nini kitatokea, wakati gani tukio litatokea. Tumepewa mpangilio. Timeline nzuri hii, nafurahia ndani yake imejaa rehema kubwa, maana wanapai ni wengi kwa sasa hivi mpaka tarehe 31 ni presha kubwa sana, na ili kukabiliana na hii presha kubwa mno ya kukosa, kufilisika, kunyaushwa pai zako, wao na wao wameliona, wakalitazama kwa kina, wakatoa tamko kwamba uzinduzi wa mtandao wetu wazi, kipindi utepe ule wa moto wa firewall utakapoondoka, kipindi tunaanza kufurahia Pi kama watu halali ndani ya mzingo mpya wa mambo yaitwayo Open Network. Wakasema uzinduzi na ufunguzi utakuwa robo ya kwanza ya mwaka 2025. Robo ya kwanza ni kati ya Januari mpaka Machi 30. Kwa lugha nyepesi, yanarudi niliyokuwa nayashakia wakati wa maazimisho huko, au siku chache au wiki moja kabla ya maazimisho ya Pi Day ya kwanza. Maana Pi 2 Day, Pi Day ya pili alishakataa, hatuendi huko, ile ni ya mwezi wa 6. Kwa hiyo ametupa mpaka Pi Day, hajaitaja Pi Day, lakini neno tu Q1 2025. Maandishi haya au wazungu wakisema Q1, quarter 1, first quarter in 2025. Sasa kota ya kwanza, yani robo ya kwanza ya mwaka 2025. Hii robo ya kwanza yaweza kuwa Januari, yaweza kuwa Februari, yaweza kuwa Machi. Na kwa sababu maneno yao kutoka koti moja kwa moja yanatoa sababu za kufanya hivyo. Anasema tuna mapayonia waliofaulu vizuri KYC mpaka milioni 18, lakini ambao Pi zimehama kuwa migrated to mainnet wako milioni 10. Sorry, wako milioni 8 ambao tayari zimekuwa migrated, Pi zimehama kwenda kwenye wallet, wako milioni 8. Katika hawa milioni 8, hawa sio katika hawa milioni 18 ambao wote wamefanya KYC, utoe milioni 8, utakuta kuna watu wa KYC milioni 10. Akasema hawa nao wanataka wafurahie Pi inapozinduliwa. Wamegombana mpaka wamefika milioni 18, halafu wawaache njiani hawa waingie tu hawa milioni 8. At least tuanze kuingia mainnet milioni 10. Kwa hiyo wamesuggest pendekezo lao sio milioni 8 wazindue mradi, nafuu kuanzia milioni 10 walioikusudia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho sasa kinaeleweka zaidi ambacho nilikiongea kutoka kwenye mawazo ya wale wa GCV kuhusu neno milioni 10 walivyolileta wale wa GCV kwamba wataingia watu kwenye milioni 10. Ukweli ndio huu sasa, maana ya neno milioni 10 sio kwamba katika wale wote 60 milioni Watakaoanzia ni milioni 10, alafu wabaguliwe wengine. Hapa sasa ninapaweka vizuri zaidi, sio kuwakosoa wa GCV, maana na wao mawazo yao yalikuwa mazuri, hayana shida, ila hapa hapakueleweka kwao. Tafsiri sahihi ni kwamba tuko milioni 8 tuliohamisha Pi, ila core team inataka tufike milioni 10 angalau. Akasema hawa wote wafike mahali wanufaikie Pi wakiwa angalau wengi, tuzidi nusu ya quorum ya tuliofanya ile KYC. Maana milioni 8 hatujafika hata nusu, walau tuzidi nusu, nusu ni milioni 9. Na akasema wao wanaongeza na wameshaongeza kasi, speed ya kuhakikisha Pi zilizofanyiwa KYC, wanapai waliofanya KYC wanahamishiwa haraka. Akasema siku ya mwisho, yani majuzi, kabla hawajapandisha dashboard au kubadilisha dashboard, siku ya mwisho kubadilisha dashboard walifanyia watu migration 200,000, kuonyesha kuwa wameamua kuweka spidi kwa kwenda mbele. Kama ni gari basi wamelipeleka mteremkoni, wakaengage kila kitu, wakakiachilia, alafu kikaondoka kwa spidi. Maporomoko hayo ni kwamba kuna watu watakuwa wanafanyiwa immigration, anamaliza checklist leo, kesho kutwa Pi zimehama, kesho Pi zimehama, wengine jioni Pi zimehama. Ndo mambo wanataka wayafanye kwa kasi. Dhamira yao ni wote wote, maana wanajua milioni hawa waliopata migration sio waliopata KYC, waliopata kuhamishiwa Pi ndio pekee watakaonufaika na open network. Tupo milioni 60 kwenda juu, wengine shughuli inaendelea, hawajafanya KYC bado. Sasa kati ya milioni hizo 60 kwenda mbele huko, lakini waliofaulu ni watu 18 milioni, na hawa 18 manake karibu 40 na kitu bado. Kama bado na hawa 18 wapate 8 milioni 8 tu, wanatamani wote 18 zihame. Wakasema muhula huu wa sasa mpaka robo ya kwanza tunapoingia kwenye mainnet tutakuwa tumefaulu kuzihamisha nyingi, ili na wao pia wanufaike pamoja tunapoingia kwenye mfumo wa wazi. Nikawapenda. Hata wangelifikisha tarehe 30 mwezi Machi, kwangu ningewapenda zaidi, kwa sababu wewe zimehama, lakini jirani yako, jamaa yako hazijahama, ila ameshafanya KYC. Basi tusubiri muda mzuri huo, kwa kuwa mbele najua tuna zaidi ya mwezi, mbele tuna zaidi ya miezi miwili huko. Hapa katikati ni Pi kuhama na kuhamishwa. Bahati ya pili niliyoipenda zaidi ni kwamba kuna watu Pi zao zingenyauka kwa sababu ya migogoro ya KYC. Wamelitamka pia nalo, mambo ya tentative wameyaweka wazi. Migogoro itokanayo na kamera zenu huko, wengine mlipandanisha simu kwa kufanya mchezo na mzaha. Wanataka wayamalize hayo matatizo. Nafikiri mengine mtakuwa mnaonana nao hata sauti kwa sauti, ili kusaidiana walimalize tatizo lako. Maana nimeonyesha wameripotiwa kesi mbalimbali. Kwa mfano Afrika, utuambie tunamiliki simu nzuri bora, nani alikwambia? Kwa hiyo inabidi maeneo kama haya ya Afrika, ili lenyewe niwe wazi tu, hata wa GCV ambassadors mpelekeni Doris Yin. Hii ni safu moja ya pekee ambayo ni golden opportunity, ni fursa ya dhahabu Kwa core team kupata watu 18 milioni, 18 milioni waliokwisha kufanya utambulisho kutoka kwenye nchi zao. Yaani hii ni dhahabu ya pekee kwa mtandao wa Pi. Hiyo inaongoza duniani. Sasa ukiwaacha wanapiga gwaride nyuma mark time, tukishaingia migration, nani atawakumbuka hawa huku nyuma? Magrupu tulionayo tunasukumana ni kwa kuwa hatujaanza kuonja asali. Watu wataota mabawa humu ndani, unamwita yuko Chile, unamwita yuko Australia, unamwita amekaa kwenye semedari Dubai, unamwita yuko Uingereza, alafu kwenye grupu anasema sina muda. Yani watakuwa na lugha isiyo ya kawaida. Ni nafuu tuhamishwe Pi wote. Kwa nini? Kwa sababu hawa waliobaki nyuma ni watu wetu, ni sisi tuliowapelekea habari za Pi. Wacha mwezi huu wote, wacha mwezi ujao wote. Kwa mfano tarehe 19, leo 20, tarehe 20 Januari, halafu tuende tarehe 20 Februari, miezi miwili hii, ndugu yako Pi zimeshahama. Na unayemsajili leo hii kama yuko kaka yako, mama yako, mdogo wako, dada yako, kwa sasa zitakuwa zilishahama. Raha iliyoje! Yaani hawa kwa ajili ya ndugu zako na ndugu zangu tuliowasajili mwishoni, rafiki zako na wangu na majirani zako na wangu tuliowasajili mwishoni, eti wanawahurumia. Mimi nani nitake open mainnet haraka haraka, nitakuwa mchoyo. Kwa hivyo furaha yangu ni kubwa zaidi. Nafikiri wanapai sasa mioyo itatulia. Najua wengi wanajua Disemba 31 laweza kutokea. Hii ndiyo habari njema zaidi ambayo hata akili yangu ilijiandaa. Sikuwa na shaka, nilijipanga. Nilijua itakuwa tunakokwenda, sio leo. Kwa nini? Kwa sababu Pi sio mbinguni, kwamba hawa ni wadhambi tumewafungia mlango. Ni biashara. Kama ni biashara, idadi kubwa ya watu ndivyo mfumo wa GCV utakavyokuwa na nguvu. Tutakuwa na uwezo wa kuuziana bidhaa sisi kwa sisi. Tukiwa wachache tutauziana bidhaa, umuuzie nani? Idadi kubwa ya watu ni fursa, maana itawagharimu wale ambao hazijahama wazigeuze ziwe za kweli, itakuwa ngumu. Kwa hiyo wenye kunufaika na mauziano ya international barter trade ndani ya mfumo wa Pi, maana international barter trade ni kwamba Pi itakuwa utility. Sasa hiyo barter trade ni kuuza vitu kwa Pi, kununua vitu kwa Pi. Hiyo ndio barter trade inaanza rasmi, itawahusisha ambao Pi zimehama tu. Sasa ni bora zihame wengi, yaani ni bora saizi watupe kokoro likokotoe, yani kila mtu zihame. Hii ni nzuri. Kwa hiyo kwa kukosea au kwa kutokosea, watakachopanga core team ili kuburuza ya nguvu sasa ni kuzihamisha, waondoe masharti ya nini wakati watu wamefanya KYC. Basi kwa sasa kitu ambacho wanaokaa karibu na ma-GCV wale wa juu mnaweza mkawashauri. Afrika tunatumia simu za mgogoro, simu hizi zishatumika, hatukiipata mpya uwezo mdogo, kwa sababu kununua ya uwezo mkubwa ni wachache kiuchumi. Sababu hizi zimefanya wengi kamera hazifai, na kamera uliyopigia umeenda kuazima kwa mtu, mtu mwenyewe amekuazima kamera, kumbe naye ni mwanapai. Hali ni mbaya, mwisho unakamatwa huko, unarudi kwako, wanakuambia umenukuliwa, si umedukuliwa, umekutwa kule na kule. Tumekunjwa ovyo mashati, KYC hazihami, nani Pi hazihami, KYC tumefanya bado kina rangi ya njano tu, kinasubiri.
Unauliza, mbona kicha tisa ndo hicho kina rangi ya machungwa, mwezi miwili mitatu minne mitano hakihami? Kosa sio langu, ni la hiyo simu na hiyo kamera. Kule wamenikosoa. Sasa safari hii wanakuja kama binadamu kwa binadamu, watushukie na kwenye mataifa ya huku chini kwenye mawe ya kusagia, ili warekebishe migogoro hiyo na sisi Pi zihame. Hii ndiyo habari njema nzuri kupindukia. Sasa kaeni mkao wa kula wanapai, tunakokwenda kunaweza kukaanzisha historia nzuri. Nitoe wito, jiandae kichwani mwako kuishi maisha ambayo hukuwahi kuishi. Kama unawaza maishani mwako kwamba hata nikipata mtaji au benki ingenikopea mtaji nikapata hata milioni milioni 2 nitaoa wake 6. Hayo mawazo futa kuanzia sasa. Uliyekuwa unawaza siku moja utapata hela, utawasimanga, utawanyanyasa waliokuwa na kutesa, utakuwa unavurumisha gari na watimulia vumbi, pengine unakanyaga matope yanawarukia waenda kwa miguu. Yaani ujivune mawazo hayo futa. Kama ulikuwa na mawazo yoyote ya kujimaliza afya yako kwa kula vibaya kwa sababu eti huna hela ndio maana hulu ungeikomesha pombe, huna hela ndio maana ungekuwa unalala kwenye nyama wewe zimekuzunguka. Yaani futa. Natamani wanapai jifunze kuishi kama vile huna hela. Huu ndio wito wangu. Huu ndio wito wangu kwa wanapai. Niwashukuru wale kule tunakochukua mikopo kule Cryptex, unaziona hela na uwezo ukazitoa. Unaona dola 20,000, dola 50,000, dola 70,000, dola huwezi ukazitoa. Muda bado, na ukifika muda ndipo unazitoa kwa masharti, kwa kuwa wewe ndio unayejua namna ya kuzitoa, mwingine hawezi. Vinafundisha adabu na nidhamu ya macho kuzoea pesa halafu haikushitui. Hiki ndicho nataka mwambukizwe na wanapai. Tunachokifanya huko tunakochukua mikopo Cryptex. Uwe na tabia, jenga kabisa, jipange hivyo. Lolote, hata ingeronchi kwa dola 1,000 haina shida, ingeronchi kwa dola 10,000 haina shida. Chochote kingalichotokea tungelishukuru ulikuwa nacho. Sasa kwa kuwa italonchi kwa thamani kubwa tuliyoipigania, tuliyoijadili, tuliyoipitisha, hata kama wao hawajatutamkia kwamba huko mbele walipanga kungekuwa na kupiga kura, hatujui miezi miwili kutapita nini hapa katikati. Wacha kipite. Letu tunataka uzinduzi ili mwenye kununua gari kwa Pi akanunue. Ndio shida yetu. Mwenye kununua pikipiki kwa gala kanunue. Mwenye kuchagua nyumba inauzwa Marekani, inauzwa Dubai, inauzwa China, nyumba inauzwa kwa Pi, unainunua. Unainunua. Kwani ni lazima uwe na nyumba Tanzania peke yake? Umekosa Tanzania nyumba, ila ziko Dubai zinauzwa, zinauzwa UK, zinauzwa kule USA. Nunua. Wewe ni mwekezaji mkubwa, unayo Pi. Yani haya yakianza, yaanze kwetu sote, mgeni kwa mwenyeji. Tofauti yetu tu ni kwamba mwingine atakuwa ameloki Pi nyingi. Ukweli halisi ni kwamba walioloki Pi nyingi watanufaika sana miaka ijayo kuliko miezi mitatu ijayo hii tunayoisubiri Open Mainnet. Maana mfumo utatengamaa kiasi kwamba huenda Pi ikaanza kushuti kwenda dola 400,000, dola 500,000, dola 600,000, kwenda kulingana na aina ya barter trade inavyoenda, dimandi yetu inapoongezeka, uhitaji wa kupata bidhaa unafika mahali bidhaa zina, yani Pi zinaadimika.
Halafu bidhaa zipo, Pi inaanza kupanda juu. Ndio maana ya kuzilock nyingi. Kwa hiyo kuna sharti huenda litapita, ambaye hajalock kwenye wallet huenda litatoka tamko pia, ili tukae, yani vyote tuwe tunakaa chonjo. Kulock Pi kunafanya biashara ya mfumo kuwa na uimara na kuifanya sarafu yake kupanda juu bei. Watu wanataka kuuza vitu kwa Pi, havipo. Mwishi inaanza kubumu yenyewe kupanda juu kama zinavyopanda sarafu za kawaida, na hii ya kuhusiana na bidhaa itakuwa na tabia hiyo hiyo, ikienda juu, sio chini. Ilijengwa ianze kwa dola 314,159 kwa maana ya mabadilishano na bidhaa. Ingekuwa ya kuuza tu wataipangia bei huko, maana wako wataalamu wamejaa Binance huko wanaojua kupanga bei na walishakisia, ila alisema wote hao misimamo yao, makisio yao, matabiri yao si kweli, aliwakataa. Sasa lengo letu ni kwamba Pi yenyewe itajiendesha kama hela, sio asset. Na kama sio asset ni pesa, na kwa kiwango kile ambacho kimependekezwa, licha baghaili ya wapinzani wa viwanda vikuu wanaopinga ili wapate faida, msukumano huo upo pia ndani ya miezi hii miwili mitatu, tutauona baadaye vizuri. Ndiyo maana akili yangu huwa haikai eneo moja. Kiwango kitakachotokea huko mbele, hicho tutaanza nacho kusonga mbele. Uzuri ni kwamba bado, na nashukuru walinzi wapo. Hawa maambasada wa GCV wanaitwa walinzi. Wanalinda nini? Magendo ya Pi yasiwepo, yani kuifanyia uhuni Pi. Kuna matatizo sana, basi unataka kujumulishe kwa mamluki. Ma GCV ambassadors kusudi lao ni hilo. Tunakokwenda, ma GCV ambassadors wana uwezo wa kumripoti mwanapai mwenye kuleta ufujaji mbaya, alafu core team ikaanza kumfuatilia yule mtu. Tunakokwenda yatafunguka. Kwa hivyo linda mfumo, nenda na mfumo, fuata vizuri mfumo, maana lengo lao ni kuijenga dunia nyingine ya matumizi ya pesa tofauti na pesa tulizozizoea zinazoitwa noti, yani fiat money. Tunahama kuingia kwenye digital. Hatujawahi ingia kwenye digital zaidi ya kuijua M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Hatujawahi ingia zaidi ya kujua asset za Bitcoin, Solana na hizi zingine Ethereum, lakini hazipo sokoni. Pi itaingia sokoni kama digital. Yaani hapa tunapeana vitu kwa Pi, mtu anasubiri utaweka burungutu mfukoni, hakuna. Unaenda benki, benki zitajisajili, dirisha la mapayonia litakuwa peke yake. Watu foleni huku, ninyi mnaenda zenu kule, mnaenda kufanya mambo yenu huko, mmemalizana, alafu unaondoka na kasimu mkononi, yameisha. Kizazi cha kesho, kwa kuwa ndilo lengo, wanaomba watu timamu, sio mafiatu. Ndio maana wamefanyia KYC za nchi zao, wakafanya mavalidata wawavalidate kwenye nchi zao, ili kujua huyu sio kichaa, ni mtu timamu aliye tayari kujenga dunia ijayo katika mambo ya uchumi wa kidijitali. Tunakokwenda ndio walimu wanaotegemewa duniani, hakuna mwingine. Maana wameanza wao, wanauza na kununua. Dunia itakuwa inaangukia huko kwa kila siku, itauliza hao, itaomba ushauri kwa hao, itaelekezwa kwa hao, na hao wataielekeza dunia cha kufanya. Kwa hiyo ukisikia mapayonia, neno hili ni zito, linatisha. Hawa ndio waanzilishi duniani kwa mara ya kwanza, wazinduzi wa mpango mpya wa dunia wa matumizi ya sarafu za kidijitali. Mpango mpya wa dunia umekaa miaka mingi. Ulianza mikakati yake na misingi mwaka 1776 Na waliurekodi kwenye dola moja ya Marekani, wameandika kwa lugha ya Kirumi, Novus Ordo Seclorum, New World Order. Imesafiri mpaka leo. Kwa hiyo dunia inakokwenda, ninyi ni waanzilishi. Huenda tukazeeka, halafu tukabaki tunashangaa dunia ilivyobadilika, halafu tulikuwa wachache tulioanzisha. Ndo kesho ijayo. Muwe na siku njema. I love you all. Bye.